Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize. Harmonize yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuja na kuandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kuunukuu. Harmonize ameandika hivi. Anasema anajua hamtaamini, ila hajawahi kuchukua hata senti moja kwenye kampuni inayosambaza mziki wake kwa miaka 7. Sasa tangu aanze kuachia nyimbo, anasema ajui nani anachukuaga hizo pesa zake. Amewataka mziki imwonyeshe njia ya kuipata pesa yake, la sivyo atajitoa asubuhi ya kesho. Harmonize anadai kwamba hajawahi kuchukua hata shilingi 100. Ukiangalia YouTube hajawahi kuchukua hata shilingi 100, yani hata shilingi moja. Na amewataka hawa mziki ambao ni wasimamizi wa kazi zake na wasambazaji wa kazi zake wamuonyeshe njia ambayo anaweza kuzipata pesa zake, la si hivyo atajitoa asubuhi ya kesho. Lakini komenti zimekuwa nyingi sana baada tu ya Harmonize kuandika ujumbe wake safi kabisa huo, akidai ya kwamba hajawahi kuchukua hata senti moja ndani ya miaka 7. Kama ni kweli Harmonize hajawahi kuchukua hata senti moja na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali, atakuwa na kibunda kirefu sana, atakuwa na pesa nyingi nyingi kinoma noma. Kwa miaka 7 Harmonize toka aanze kazi, atakuwa na pesa nyingi sana. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao nyingi tu, na sisi tukasema leo isiwe kesi, hebu acha tupitie komenti zao. Lakini na wewe ninakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, na sisi tutapita nayo kwenye content nyingine. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akaanza kwa emoji za kucheka. Huyu dogo kila siku anaamka na jipya, haishiwi heka heka jamani. Lakini huyu hapa Konde pumzika jamani. Kila siku mambo ni mengine, akaweka emoji za kucheka. Jela kamaliza hadi anakumbuka mahali alipoacha pesa zake mamae, ndo mkome, lakini ukizigawa gawa ndo ukome kuzigawa gawa pesa. Ila Harmonize jamani amenishinda tabia. Sema huyu jamaa anajiamini sana jamani, hawa mziki bana. Lakini Konde kama uja move on vile, lakini ila kizunguzungu kilishampita kushoto. Lakini jamani, huyu Harmonize mmemwelewa alichokiandika? Huyu Harmonize mmemwelewa alichokiandika? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, living ndo kujitoa, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za ua kupasuka. Lakini huyu hapa ambaye ni Bongo Trending alikuja akasema hivi, yeye kamaanisha hivyo mwaya, sie tumeshamuelewa na Kiingereza chake, wala hatupi shida, ulizeni uongozi wake. Lakini huyu hapa, huyu jamani noma sana. Lakini huyu hapa una kazi sana kumuelewa Harmonize, acheni jamani. Lakini huyu hapa, mimi napenda umbea, lakini Kiingereza cha Harmonize kilinishinda. Huyu hapa, kwani haka jamaa hakana mwanasheria? Kwani haka kajamaa hakana mwanasheria? Haki haipatikani kwa mitandao. Haki haipatikani kwa mitandao. Mwanaume ana drama huyu jamani. Rayvanny anatangaza kolabo ya Dunia mvuta bangi, yeye anadai pesa yake, hajui iko wapi. Rayvanny anatangaza kolabo ya Dunia mvuta bangi, yeye anadai pesa, hajui iko wapi jamani. Maajabu haya. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, chifu wa kabila ya Makonde inabidi afanye haraka kumsaidia kijana wao, la si hivyo tutampoteza. Hapa unakuta anaongea hivyo huku hata mziki wenyewe hawajapewa taarifa yoyote ya hayo madai. Akaweka emoji za kulia. Hilo neno lo huwa najua ni lost of love, ila mwamba sijui huwa analitumia kiaje, lakini hata siawacheki mziki wenyewe. Akaweka emoji za kucheka, mbona hajielewi huyu jamaa. Lakini huyu hapa jamani, Harmonize amekuwa Kalimastoli. Kalimastoli ni ex wake pia. Harmonize amekuwa Kalimastoli. Kalimastoli ni ex wake pia. Lakini niseme tu ukweli, mie ni kusoma magazeti lugha gongana, lakini hujasema atajitoa.
Amesema ataisha kesho asubuhi. Tangu ajue hilo neno lo da imekuwa akitutesa sana. Da, bosi wako wa zamani ana majibu, muulize, hawezi kujua. Kuweni makini na mikataba mnayo saini. Makampuni haya nayajua kama sisi bado tuna uelewa mdogo katika mikataba, usambazaji namna ya juu market. Kiufupi wanatuibia sana soft copy, lakini Apple Music ndo mtandao wa kuaminika. Sema tatizo wazungumzaji wa Kiswahili hawana uwezo wa kumiliki akaunti sababu bei ni kubwa sana. Kama hao mziki tafuta mwanasheria mzuri na watu wanaojua haki zao za kimziki, alafu wapeleke mahakamani udai fidia bilioni 4. Ukishindwa wakulipe kwanza. Wizi na politiki zisizoeleweka. Lakini tu huyu hapa alisema hivi: tutambue imepanda kichwani, tutambue imepanda kichwani, hela ya bangi imeisha jamani, hela ya bangi imeisha jamani. Lakini huyu hapa sasa ndo anaandika living hao nao mziki ni wezi nini, kila mtu anawalalamikia. Unajua mziki wamekuwa wakilalamikiwa sana sana na kila mwanamziki, yani kila mwanamziki anawalalamikia mziki, sijui atakuwa na shida gani. Huenda Harmonize maneno anayoongea akawa ya kweli. Hebu acha tusubiri mpaka kesho, maamuzi gani ambayo atakachukua. Hebu nawe andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante mwa.